Love Life Academy, na Mungu ametupa neema leo tujifunze. Topic ya leo nasema unatamani unywe sumu kisa mapenzi yanakutesa. Badili haya mambo manne, hakika utapendwa na kuthaminika na hautoteseka tena. Kitu cha kwanza, badili mtazamo. Wengi tuna mitazamo hasi kwenye maisha yetu na tuna mitazamo chanya juu ya wale watu ambao tunawapenda. Nikiwa na maana gani? Wengi asilimia kubwa huwa tunahisi furaha ya maisha yetu itapatikana pale tunapopata watu fulani au wanapokubali kukaa na sisi kwenye maisha, kitu ambacho si kweli. Mtazamo wako ukiwa chanya juu yako, utaweza kuvuta watu wengi kukuamini, kuliamini na kutembea na wewe. Kwa hiyo jifunze hicho kitu na anza kuishi maisha ya furaha na amani. Lakini kitu cha pili, badili hisia zako. Hisia. Hisia ni ile feeling ya ndani kwamba hisia yangu ipo juu ya mtu fulani na huyu mtu nisipompata basi mimi sina amani na furaha. Kumbuka, hisia kama ndo inayokupelekea furaha na amani, utaangamia. Maana hisia muda wote inaweza kuumizwa na mtu fulani. Kwa hiyo kubali kutembea kwa akili, sio kwa hisia. Lakini kitu cha tatu, imani. Imani yako iko kwenye nini? Imani yako ikiwa kwenye vitu, kwenye watu, kwenye mazingira, kwenye mahari, kwenye mtazamo wa kitu fulani, utaangamia. Imani yako iwe kwa Kristo. Imani yako iwe kwa Mungu. Mungu anayeweza kukuunganisha na vitu sahihi kwenye maisha. Sasa wengi imani tumeiweka kwenye vitu. Imani ni lazima iwe kwa Mungu. Lakini pia mwisho kabisa ni mapendeleo. Ukiwa unapendelea wanadamu, ukawapa kipaumbele wanadamu, ukaona wanadamu ndo kila kitu na namba moja kwenye maisha yako zaidi ya yule Mungu aliyekuumba na kukuweka duniani, hapo ndo unapofeli.